Na shajara hiyo ya siku inatufungulia mtazamo wa Dira. Jina langu ni Caroline Mogure, nikisaidiwa na mwelekezi wangu leo ambaye ni Faith Celine Ekoto. Rais William Ruto ameidhinisha sheria tata ya UHC ambayo italeta mabadiliko makubwa zaidi kwenye sekta ya afya kwa zaidi ya miaka 20. Rais Ruto atazindua rasmi mpango huo hapo kesho. Hata hivyo, wito umetolewa kwa serikali kuhakikisha maslahi ya wagonjwa wanaopitia changamoto kupata matibabu na dawa inaangaziwa. Mwandishi wetu Margaret Tabu aliweza kutangamana na mgonjwa wa figo ambaye amekuwa akigharamika pakubwa kupata huduma za matibabu, akisema imekuwa ghali mno.
Katika kijiji cha mtaa wa saba, wadi ya Msikomaa, eneo bunge la Kanduyi, tunampata Mama Mariam Namale Musa ambaye figo zake zimefeli na amekuwa akigharamika pakubwa kupata huduma za matibabu, akisema kuwa ni ghali mno.
Sasa hivi ni shida ya maradhi ya figo kufail, zote mbili zilifail. Sasa niko na changamoto mingi, pesa inahitajika mingi, maana sasa hii nitakana niende transplant.
Mama huyo ameomba serikali kumsaidia kupitia kwa mpango wa UHC inayowasaidia wasiojiweza kama yeye.
Nikawa nahangaika sana, silali, miezi 6 nimekaa tu hivi, silali, sifanyi chochote. Naomba wahisani wanisaidie, maana wakinisaidia niende nifanyiwe transplant, pia Mungu atawalipa.
Kuu akizungumza na wanahabari, Zena Mbwana ambaye ni mlezi wake Mama Mariam amependekeza kuwa serikali za umma zinastahili kuwa na vifaa pamoja na madaktari wa kutosha ili kushughulikia magonjwa tofauti.
Sasa ombi langu kwa serikali ni hospitali za umma waeke equipment zote ambazo zinatakikana katika hospitali ili sisi wagonjwa tuweze kwenda katika hospitali hizo na kuweza kupata matibabu iliyokuwa kamili.
Kupitia kwa kauli ya Waziri wa Afya Susan Nakhumicha, serikali imeajiri wahudumu watakaoleta huduma za afya nyumbani. Wahudumu wa afya 100,000 wameweza kuelimishwa na kisha wahudumu hao wamepewa vifaa vya kutosha vya matibabu.
Mpango wetu wa Universal Health Coverage ambayo inamaanisha ya kwamba afya imekuja kwa wote, na cha muhimu ni kwamba tumeleta afya nyumbani.
Hata hivyo, waziri huyo pia amesema kuwa uzinduzi wa UHC unapania kuboresha huduma za afya mashinani. Nikiripotia mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao, jina langu ni Margaret Tabu.